Nadhani imeweza kuona tukio kubwa la msanii Diamond Platnumz kuweza kufanya baraa zito huko nchini Portugal jana hiyo, katika bonge moja la tamasha ambalo limeweza kufanyika jana usiku. Huko kwao kulikuwa ni mchana, lakini kwetu kulikuwa ni usiku. Ndio siku pekee kabisa ambayo Simba la Masimba aliweza kufanya bonge moja la show na kuweza kutoa burudani ya kutosha uwanjani na kuweza msha hisia kubwa kwa mashabiki. Simba la Masimba hakutegemea kama shangwe ambalo liliweza kupigwa hapo katika uwanja mkubwa uliofurika mafuriko ya watu. Shangwe hilo lilikuwa ni la Diamond Platnumz baada tu ya kuweza kupanda stejini na kuweza kuanza kutoa burudani. Mimi nadhani Diamond Platnumz anastahili kuweza kupatiwa maua yake bado mapema, kwa sababu yale anayoyafanya kiukweli yamekuwa ni makubwa zaidi, kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania nchi za mbali, nchi kama Portugal. Tanzania imeweza kufahamika sana siku ya jana Diamond Platnumz kuweza kupanda stejini. Alafu utasikia kuna vijitu vinasema eti oh, Diamond Platnumz msanii wa kawaida. Wa kawaida nyao nye. Angalia show alopiga jana, hiyo ilikuwa ni show ya kibabe zaidi. Diamond Platnumz mwenyewe hakutegemea kama angeweza kupata shangwe kubwa la mashabiki, na mashabiki hapo wengi walikuwa ni Wareno huko nchini Portugal, walikuwa wakimshangilia kwelikweli Diamond Platnumz baada tu ya kuweza kupanda stejini. Kelele zililindima humo ndani ya uwanja. Diamond Platnumz ilibidi kwanza asimamishe show kuweza kusikiliza zile kelele za mashabiki ambazo zilikuwa zikipigwa humo ndani ya uwanja mkubwa jana hiyo usiku katika bonge moja la tamasha la Afro Nation ambalo limeweza kufanyika jana tarehe 28. Tukio hili kubwa ambalo kwa sasa limeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Mimi naona kabisa kwamba Diamond Platnumz anastahili heshima kubwa. Kwanza kabisa ajengewe sanamu maeneo ya Posta hapa katika jiji la Dar es Salaam. Pia Diamond Platnumz tumpe maua yake bado mapema, kwa sababu anayoyafanya ni makubwa sana. Hakuna msanii ambaye anaweza kufikia level za Diamond Platnumz. Hili ni balaa zito ambalo jana ameweza kulifanya. Diamond Platnumz ametuwakilisha vizuri sana huko ngaibuni katika nchi ya Portugal jana usiku. Diamond Platnumz ameweza kukinukisha baada tu ya kuweza kutrendi kwa baadhi ya picha pamoja na video mbalimbali ambazo zilimuonyesha Diamond Platnumz akiwa amepanda rasmi stejini, na shangwe la mashabiki lilikuwa ni kubwa mno kuweza kumshangilia msanii huyo Diamond Platnumz. Diamond Platnumz nyota yake inazidi kung'aa na ameendelea kufanya vizuri sana nchi mbalimbali hapa duniani. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza. Show ya Diamond Platnumz ameweza kuvunja rekodi kubwa huko nchini Portugal katika moja ya tukio kubwa ambalo limeweza kutrend katika mitandao ya kijamii akiwa amepanda stejini na shangwe kubwa la mashabiki likilindima humo ndani ya uwanja, kwa Diamond Platnumz kuweza kushangaa shangwe hilo la mashabiki na hakuamini kile ambacho kiliweza kutokea mbele ya macho yake, kuweza kushangaa wazungu kuweza kumshangilia Diamond Platnumz kupiga kelele kwelikweli wakati akiwa anatoa burudani ya kutosha huko nchini Portugal siku ya jana. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha wewe unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.